Ndugu mwanaharakati huru, sisi kama waandishi wa habari tunataka kusikia kutoka kwako kuhusiana na kauli za Bwana Zitto Kabwe kusema kwamba Rais Magufuli amefanya vitu lakini sio vitu ambavyo ni vya maana kwa wananchi mmoja mmoja, lakini na pia kauli nyingine amezitoa zenye utata. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kunitafuta na kutaka kupata maoni yangu baada ya kauli ya Zitto Kabwe. Hata mimi pia nimeisikiliza. Alikuwa maeneo ya Ruangwa ama mkoa wa Lindi akitoa taarifa zake hizo ambazo zina utata na taarifa ambazo zinalenga kukejeli maendeleo ya serikali ya awamu ya tano. Na mimi nishajitambulisha kwamba mtu yoyote ambaye anazungumza kwa lengo la kutaka kumdhalilisha Mheshimiwa Rais na serikali yake huwa anajitokeza kujibu, na ninajibu si kwamba nimetumwa na serikali ama nimetumwa na CCM ama nimetumwa na chama chochote ama serikali. Naongea mimi kama mimi kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu na kwa fikra zangu na kwa akili yangu. Nikaona naweza nikamjibu. Kwa hiyo niwashukuru kwa sababu mmeona labda na nyinyi kauli hizi zimewakera kama mimi. Mimi binafsi imenikera kwa sababu Zitto, msije mkadhani ni yeye peke yake. Zitto haya mambo na matamko haya ama kauli hizi sio zake peke yake. Yeye yuko mbele, lakini kuna watu wako nyuma yake na sina sababu ya kuwataja, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba kuna watu wako nyuma yake anapokuwa na kejeli mambo mazuri ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya tano. Anasema serikali hii inajenga vitu badala ya maisha ya watu. Lakini pia amezungumza mambo mengi kwamba Mheshimiwa Rais anaogopa uchaguzi. Anasema hana uwezo wa kuzunguka siku zaidi ya 70. Anasema pia Zitto, Mheshimiwa Rais anaogopa kampeni na atapigiwa kura na vitu na wala sio watu. Nikianza la kwanza, Magufuli anaogopa uchaguzi. Ni mtaarifu tu Zitto kwamba Mheshimiwa Rais ndiye ametangaza siku ya uchaguzi, mbali na tume. Angekuwa anaogopa uchaguzi, angewaomba tume ama vyombo vinavyohusika na uchaguzi kwamba tusifanye uchaguzi ama tuahirishe uchaguzi huo ili aweze kupita yeye bila kupingwa. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kijinga tu ambayo naona kabisa Zitto pengine alikuwa anaropoka tu ajue hata anayoyasema. Mheshimiwa Rais Magufuli anaogopaje uchaguzi wakati ana uwezekano wa kushinda asilimia 99? Na anasema hana uwezo wa kuzunguka siku 70, lakini mkumbushe tu kwamba Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani hajawahi kusafiri nje ya nchi. Safari zake zimekuwa ni za ndani na amezunguka nchi hii yote kwa gari. Anakutana na wananchi, anatatua kero zao hapo kwa hapo, kero ambazo zinasubiri kutatuliwa anazitatua akifika ofisini. Sasa ni ajabu kusema kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kuzunguka kwa siku 70 wakati amezunguka nchi nzima hii, na ni zaidi ya mara mbili amezungukia watu, anakutana nao wananchi uso kwa uso, wanamuuliza maswali, anajibu, anatatua shida zao pale pale. Kwa hiyo hiyo pia ni hoja ambayo haina mashiko. Nadhani alikuwa anatoka kwenye ndoto akatamka tu. Unajua wakati mwingine Zitto anaweza kuota jambo akaja kuliongea mbele za watu, hajui kwamba anajitukanisha yeye mwenyewe. Rais Magufuli hawezi kuogopa kampeni. Muhula wake wa kwanza wakati amechaguliwa na kupitishwa na chama chake, hakuna siku ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliacha kuzunguka kwa kupiga kampeni. Alifanya kampeni kwa muda wa siku ambazo alikuwa ameelekezwa na Na vyombo vinavyohusika na uchaguzi kwa maana ya tume. Alifanya kampeni na akaja kushinda kwa asilimia 58. Huwezi kusema anaogopa kampeni, ni hoja mfu, haina tija. Kwenye swala la vitu ambalo ndo naomba nilielezee kwa kirefu kidogo. Anasema Mheshimiwa Rais atapigiwa kura na vitu na wala si watu. Nachoweza kumwambia tu ni kwamba technically mwananchi hawezi kupata maendeleo yake binafsi ama ya familia yake ama ya taifa bila kutengeneza miundombinu. Nimekuwa nasema mara kwa mara sana. Na Zitto Kabwe na mshauri pia astaafu siasa. Inaonekana elimu yake nayo hii alionayo haimsaidii sasa chochote kwenye kudadavua mambo ya kisiasa. Rais Magufuli ametujengea madaraja, amenunua ndege, flyovers, ananunua anajenga mabarabara, umeme, miradi ya umeme ni mingi sana, maji. Sasa ina maana Mheshimiwa Rais anajenga barabara, anajenga madaraja, anatengeneza miundombinu ya maji na umeme kwa sababu wanyama au binadamu. Mimi nadhani hayo mambo anafanya kwa sababu ya binadamu. Na hata Marekani wana miaka 800 tangu wawe huru. Walianza kujenga miundombinu kwanza, kwa maana ya barabara, kwa maana miundombinu ya angani, kwa maana ya ndege na mambo kama hayo. Hata Ulaya yote walianzia kwenye miundombinu. Ndo baadaye wakaja kurahisisha watu kufanya shughuli zao kwa urahisi. Unapojenga barabara nzuri kwa maana ya SGR, maanake unamrahisishia Mtanzania anayetoka Mwanza ama mikoa ya kanda ya Ziwa kuja Dar es Salaam kwa urahisi, akafanya shughuli zake za kuuza mchicha ama akauza chai pale soko la Kariakoo, lile soko la Kariakoo pale, na akarejea kanda ya Ziwa kwa haraka zaidi. Ndio maana ya vitu. Unapojenga vitu, maana yake unamrahisishia mtu huyo aweze kufanya shughuli zake za kiuchumi kirahisi zaidi, ama kufika eneo moja kirahisi zaidi. Kwa sababu Zitto atakumbuka kwamba nchi yetu hii ilikuwa haipitiki, na anamkumbusha tu kwamba kipindi kile yeye anasoma chuo kikuu alikuwa anatokea Kigoma, na wakati mwingine ili afike Dar es Salaam asipopitia njia ya Tabora huku, kama akipitia huku Bukoba ama Kagera, alikuwa analazimika kuzunguka Uganda. Alafu akishafika huko anapanda basi la kuja Dar es Salaam. Wakanda ya Ziwa tulikuwa hatuwezi kufika Musoma ama Mwanza kwa barabara, tulikuwa tunalazimika kupitia Uganda ili tuweze kufika nyumbani. Lakini pia kwa watu wa Lindi walikuwa hawawezi kupita kwa barabara kabla hii daraja la Mkapa halijajengwa. Sasa hauwezi ukasema kwamba upate maendeleo wakati haujaboresha miundombinu. Kwanza unaanzia kwenye vitu, ukishajenga vitu alafu watu ama mtu mmoja mmoja ndiye anaweza kupata maendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa sababu hauwezi kuniambia kwamba kama hakuna barabara ya kutoka Kigoma kwenda Tabora, huyo mwananchi wa Kigoma Mwandiga ataletaje samaki wake Migebuka Tabora kama hakuna barabara nzuri? Ninachojua mimi ni kwamba kuna barabara nzuri sasa inatoka Kigoma kuja Tabora, na kuna uwezekano wa kuunganisha ile mikoa ya magharibi yote kupitika kwa lami. Maana yake ni kwamba anamrahisishia mwananchi wa Mwandiga pale Kigoma kuweza kufanya biashara zake kiurahisi zaidi. Lakini kama hakuna barabara nzuri, huyo mwananchi wa Ujiji pale Kigoma atafanyaje biashara zake za kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Nakumbuka wananchi wanaotoka kule Kigoma wengi ni wafanyabiashara, wanapenda biashara. Anawezaje kutoa mawese yake Kigoma kuja Dar es Salaam? Anachofanya Mheshimiwa Rais Magufuli ni kumjengea barabara ya kutoka Kigoma ifike Dar es Salaam kwa kiwango cha lami. Lakini ameenda mbali zaidi, amemjengea uwanja wa ndege pale. Sasa hivi Kigoma Bombardier inatua. Kwa hiyo mfanyabiashara wa Kigoma anaweza kutoka Kigoma na Mawese ama Migebuka wake akaleta Dar es Salaam kwa ndege na akafanya biashara yake akarejea Kigoma kwa ndege. Lakini hata akitaka kwenda kwa barabara pia, sasa hivi barabara inapitika. Kuna daraja la Malagarasi ambalo lilikuwa pia ni shida. Kwa nini wamelijenga hilo daraja? Ni kwa sababu kurahisisha mawasiliano ya mtu na mtu ama watu na watu ama vitu na vitu, ili mtu aweze kujiletea uchumi mwenyewe. Lakini pia kuna kwa Kigoma pale ambako yeye ndo alikuwa mbunge wa pale, serikali inajaribu kuhangaikia meli za Ziwa Tanganyika ili wananchi waweze kufanya kazi zao za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Serikali inafanya. Kwa hiyo hoja ya Zitto kwamba Rais Magufuli anajenga vitu badala ya kuleta maisha bora kwa watu ni hoja ambayo ni mfu sana, na bahati nzuri sana wananchi wa Tanzania wanaona na wanajua kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kitu gani. Kulikuwa na foleni kubwa sana hapa Ubungo. Watu ambao walikuwa wanakaa Kimara, Kibamba, Kibaha au kutoka Morogoro. Kutoka unaweza ukafika pale Ubungo saa 11, lakini mpaka uje uvuka hapo Ubungo kwenda Posta ni zaidi ya saa 5 ndio unatoka pale. Dar es Salaam ilikuwa namna hiyo. Lakini leo chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli mtu anatoka Kibaha hasimami pale Ubungo, anapitiliza mpaka Posta. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama mtu anaenda kufanya biashara zake Posta, sasa amerahisishiwa, badala ya kukwama pale masaa 3 ambayo alikuwa anapoteza pesa nyingi sana, sasa hakuna kukwama tena, anapitiliza na wao anafungua ofisi yake Posta, kama anauza mandazi pale Posta, kama ana duka lake la vyakula, kama ana duka lake la kamera, ama anafanya biashara yake ama ofisi yake iko pale, maana yake atafanya kazi yake kwa urahisi na atatoka hapo atarejea Kibaha bila kusumbuka ndani ya barabara ama kuwa na mkwamo wowote katika barabara. Hiyo ndio maana ya kwamba tunaanza kujenga vitu halafu ili watu wafanye shughuli zao za kiuchumi kwa urahisi na mzunguko wa pesa uweze kuzunguka kirahisi katika maisha ya watu. Na labda nimwambie tu Zitto kwamba wakati wa kwenda uwanja wa ndege pia kulikuwa na shida. Kutoka Posta ama kutoka eneo lolote la Dar es Salaam kuja kufika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni tatizo. Lakini Magufuli huyu huyu leo amewajengea flyover pale ambayo gari za chini zinapita, gari za juu zinapita, kwa hiyo hakuna foleni tena. Ndio maana ya vitu. Na baadaye nitakuja kumueleza kwa nini hadi tumefika uchumi wa kati. Yaani huwezi kusema unamwekea mwananchi mfukoni hela. Hayo ndo maisha ya watu. Hapana. Yaani maisha ya mtu yanajengwaje? Kwamba umjengee vitu vizuri, miundombinu ya kumwezesha yeye kupita na kufanya biashara zake kwa urahisi bila usumbufu wowote. Then yeye anatengeneza mzunguko wa pesa kwa manufaa yake na familia yake. Nikimwambia Zitto ni kwamba sisi tumezaliwa wengine miaka 40. Unajua tunaenda naendana age. Ukitazama tulikotoka na tulipo, ni kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya mageuzi ambayo watu wengi hawakuyatarajia na kwa kipindi kifupi sana. Katika watu 10, kwa utafiti ambao umefanywa tu mdogo 2015 kurudi nyuma, katika watu 10 unaoweza kukutana nao walioweza kujenga nyumba walikuwa ni watu 4 tu katika watu 10, 15 na kwenda huko. Leo 2020 katika watu 10 wenye uwezo ambao wamejenga nyumba na wanaoendelea kujenga nyumba ni zaidi ya watu 8. Sasa utaona tofauti yake. Zitto anasema kwamba, anawaambia watu kwamba wewe umefanya tangu hii serikali ingie madarakani umefanya nini? Mimi nawaambia Zitto kwamba wako waliojenga nyumba Wako waliojenga nyumba na wako walionunua magari. Kuna watu hawakununua magari 2015 na kurudi nyuma. Leo 15 hadi 20 kuna mtu ana gari mbili mpaka tatu. Wako watu wamefungua kampuni na wanaendesha biashara zao. Na namwambia Zitto aende BRELA pale. Akifika BRELA pale aulize kuanzia 2015 hadi 2020 ni Watanzania wangapi wamefungua kampuni na wameajiri watu. Kwa hiyo wakati mwingine Zitto anaongeaga mambo kwa siasa tu. Yani kwa sababu pengine ameshakaa vikao vyake huko na wanaomtuma kwamba nenda karopoke hiki. Lakini wananchi wanaona aliyofanya Magufuli amefanya mambo makubwa sana. Amefanya mambo makubwa sana, hatutakiwi kuyarudia rudia. Hata miradi tu, hata hii REA vijijini. Karibu vijiji 8,000 karibu na Ushehe vimepata umeme kutoka karibu vijiji, tulikuwa na vijiji 6,000 tu. Ni ongezeko la vijiji karibu 2,000. Ni achievement kwenye serikali ya awamu ya 5. Ukiangalia Arusha pale sasa hivi kuna barabara, ukiangalia Arusha ile ya 2015 na Arusha ya sasa, huwezi amini kama ile ni Arusha. Ukiacha mbali mabarabara yalivyojengwa vizuri na mpangilio mzuri, kuna mradi mkubwa sana pale Arusha sasa wa maji ambao utasaidia karibu jiji lote la Arusha na mikoa ya jirani kama Kilimanjaro wanaweza wakapata maji pale. Lakini Zitto haoni. Zamani Arusha pale kupata maji ilikuwa ni shida, ama namna ya kupita tu kwenye zile barabara ilikuwa ni tabu. Leo mzunguko wa watu pale Arusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni mizunguko ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 5 imewarahisishia wakazi wa Arusha kufanya mambo yao bila usumbufu. Ninatoa mifano kwa sababu anasema Rais Magufuli anajenga vitu. Huwezi kuwa na maendeleo bila kujenga kitu. Unapojenga nyumba, Rais, unajenga nyumba. Wakati umepanga, ulikuwa unatoa pesa kila mwezi ama kwa miezi mitatu ama sita ama mwaka, unamlipa mwenye nyumba. Unapojenga nyumba, ile pesa ambayo ulikuwa unaitumia kulipa kodi, manake hiyo pesa inakusaidia kufanya mambo mengine ya kimaendeleo kwako wewe na familia yako. Na kwenye utawala huu watu wengi wamejenga nyumba, wengi tu. Zitto anataka kuaminisha watu kwamba kinachofanyika hakina tija kwa watu. Lakini Zitto huyo huyo anapanda ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Ndege hii ya Bombardier, anapanda ndege na anapewa humo waini, anakula karanga humo, anakula korosho. Akifika pale Kigoma anawaambia serikali ya Magufuli haijafanya chochote. Lakini amefika Kigoma kwa lami ambaye amejenga Magufuli kwa njia ya barabara, na amefika Kigoma kwa ndege ambazo amezinunua Magufuli. Lakini akiwa pale Kigoma anaambia kwamba serikali hii haijafanya chochote. Sasa ndo wanasiasa, ndo wanasiasa. Zamani zile Zitto Kabwe alikuwa kati ya wabunge ambao walikuwa wanasema serikali ya CCM haijafanya chochote. Haina hata ndege, hakuna mabarabara, hakuna si kitu gani. Sasa leo Zitto ana hoja, yani wanajaribu kubumba hoja za kubumba kutoka kwamba serikali ya CCM haina kitu na kuanza kusema kwamba rais anajenga vitu badala ya kuwawekea hela mfukoni. Sasa ndo Watanzania mjue kwamba hawa wanasiasa ni vigeugeu kweli kweli. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kumwekea mwananchi wake fedha mfukoni. Dunia nzima masikini wapo. Marekani kuna masikini sana wa kutupwa pale. Nafikiri katika nchi ambazo zina maisha mabovu sasa Marekani inashika namba 7 duniani. Yaani wananchi kuwa na mazingira ya hovyo katika maisha yao ya kila siku. Na Zitto alishafika Marekani. Marekani hakuna omba omba, wapo. Marekani hakuna maskini, wapo. Na kama ni mauaji na maisha ya hovyo sana, Marekani inaongoza. Kwa dakika moja wanakufa watu zaidi ya 30. Wanauliwa kwa marisasi. Kwa hiyo Tanzania ni kati ya mataifa ambayo sasa yanapewa heshima kubwa na dunia kulingana na namna ambavyo serikali ya awamu ya 5 inafanya.
Haya mambo yanayojengwa haya, Zitto Kabwe anashindwa kusema ukweli kwa baadhi ya mambo. Kwa nini azungumzie hospitali za wilaya? Hospitali za wilaya ambazo zimejengwa na serikali ya Magufuli. Kwa nini Zitto Kabwe hazungumzii miradi ya maji vijijini, ambapo hata pale Kigoma kuna miradi mingi inaendelea kwenye mkoa wake alikotoka? Kwa nini Zitto Kabwe hazungumzii miradi ya umeme vijijini? Kwa nini Zitto Kabwe hazungumzii elimu bure kutoka chekechea mpaka kidato cha 4? Elimu bure sasa tangu miaka 5 sasa imegharimu mapesa mengi, tena pesa zenyewe ni kodi za Watanzania ambazo Zitto Kabwe, wajomba zake, wapwa zake, wajukuu zake wanasoma kwenye shule hizo alizojenga Magufuli, na Magufuli huyo huyo ndo anasomesha elimu bure, akiwemo hata mjukuu wa Zitto Kabwe, mtoto wa Zitto Kabwe, wanasoma elimu bure. Mashule mengi yamekarabatiwa sasa ambayo yalikuwa yamechakaa katika awamu ambazo Zitto Kabwe alikuwa ndo alikuwa anaona zinafanya kazi. Tulikuwa na mashule yamechakaa sana. Mabarabara mengi yalikuwa pia bado mengi yako hoi bintabani. Kwa nini Zitto Kabwe asemi kwamba sasa serikali ya Magufuli inatoa bilioni 400 karibu 50 kwenye mikopo ya vyuo vikuu? Kwa nini? Hizo pesa zinatoka wapi? Ni kodi. Magufuli anakusanya kodi. Kwa nini Zitto Kabwe hafurahii namna ambavyo rais anapambana na rushwa na ufisadi kwa vitendo? Na mfano kina Binda Thesi, tumekuwa tunaongea sana kina Rugemalira wako ndani kwa sababu walikula fedha za watu. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru wa Tanzania kwa sababu nimefuatilia video yake ambaye alitoa jana akiwa maeneo ya Lindi Lindi huko. Nafikiri Ruangwa na Lindi Lindi huko. Katika watu 700 walio comment kwenye ile video, waliomsupport Zitto ni watu wawili tu katika watu 700. Maana yake hapo ni nini? Maana yake ni kwamba kama wangekuwa wanapiga kura kati ya Magufuli na Zitto ama ACT Chadema na Zitto, maana yake Magufuli ukitoa hao watu ambao maana yake rais alikuwa ameongoza karibu kwa asilimia 97 ya kura zote. Yaani ametoa video yake, nazungumzia watu walio comment pale 700. Ni watu wawili watatu waliomsupport Zitto. The rest wote wamemsupport rais anachokifanya. Lakini hiyo video imetazamwa na watu karibu 30,000. Katika watu 30,000 huwa kuna yani hawakubaliani na alichokiwasilisha Zitto kwao. Wanakubaliana na mambo anayoyafanya Rais Magufuli. Wamemchallenge, wamemwambia maneno makali sana, na kama Zitto anafuatilia kwenye video zake hizi ambazo akishaongea anarusha rusha, maana wao wana vijana ambao wakishaongea kitu anarusha rusha. Angekuwa anasoma namna watu wanavyomtukana Zitto, asingerudia tena kutoa hayo maoni yake kuhusiana na serikali ya awamu ya 5. Katika watu 700 na watu watatu tu ndio waliomsupport. Maana yake Mheshimiwa Rais Magufuli ana watu 697. Ingekuwa ni kura ameshashinda kwa asilimia nyingi sana. Sasa na mimi nikasema wakati mwingine tunaozungumza sisi kwa kujitolea tu kuhusu Mheshimiwa Rais tunajivuna kwa sababu wananchi wengi wanamfurahia rais anachokifanya na wanampenda rais anayoyafanya. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwetu sisi ambao tumekuwa tunamsupport rais wetu. Unajua tatizo la watu, umeniuliza swali, unajua mimi najieleza, nina uwezo wa kujieleza sana. Tatizo la wanasiasa ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Moja, wanaona aibu kumtetea rais wao na mwenyekiti wao wa chama. Ndio tatizo kubwa sana ambalo lipo ndani ya sisi. Na ukisha kuwa na kiongozi kwenye chama chako, wajibu wako kama mwanachama wa CCM ni kumtetea na kumlinda na kumsemea positively na bila kuona aibu kabisa kabisa mbele za watu. Lakini watu wa CCM walio wengi wana tatizo la kumsemea na kumtetea rais wao na mwenyekiti wao wa chama.
Wanaogopa, wanaona aibu. Lakini ni washauri jambo moja watu wa CCM na serikali yao. Huu ndo wakati wa kumsemea sana Mheshimiwa Rais Magufuli na kumtetea sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Hiki ndio kipindi ambacho sasa ni cha upotoshaji unakuja 100% kuhusiana na aliyoyafanya Rais Magufuli. Kwa hiyo wajibu wa wana CCM ni kumsemea na kumtetea rais wao wa chama chao bila kuona aibu. Lakini viongozi wengi na watu wengi wa chama ambao tunawaangalia wanaona aibu. Unaweza ukashangaa rais kamteua mtu na Zitto Kabwe anazungumzia sehemu fulani ambayo yeye ni eneo lake la kujibu. Zitto Kabwe anatembea mabarabarani huku anapotosha, hata yeye hawezi kujitokeza kujibu kwamba hapa kuna 1 2 3 4. Anyway, ndio maana tuko sisi wanaharakati tunasema kwa sababu tunaamini kwamba anachokifanya rais ni jambo jema sana kwa nchi yetu. Lakini huu ndio wakati sasa kwa wana CCM, kwa vijana wa CCM, UWT wa CCM, wazazi wa CCM wamtetee mwenyekiti wao wa chama bila aibu yoyote kwa hawa watu wanaopotosha kuhusu serikali yake. Nikija kwenye jambo lingine ambalo pia nimemuona anazungumza, alikuwa anaongea kwa kejeli sana na nimemsikiliza muda mrefu, nikaona na mimi sio mwanauchumi, mimi ni mwanahabari pase, lakini huwa najitahidi kusoma na kutafuta data kuhusiana na haya mambo yanayofanyika kwenye nchi yetu. Uchumi wa kati. Nimepitia sana ile Dira ya Taifa ya Maendeleo, kitabu fulani ambacho alikiacha Mheshimiwa Rais hayati Benjamin Mkapa. Lakini niachane na hilo, nataka nijikite kwa hiki ambacho Zitto amekizungumza. Anatukejeli sisi ambao tunafurahia Tanzania kuingia uchumi wa kati. Anatukejeli. Sasa mimi naomba nimwambie kwamba Zitto, ndio maana nikasema ni kati ya watu waliokwenda shule ambao hawajaelimika. Unajua unaweza ukaenda shule halafu hujaelimika. Hiyo ndio ni tatizo sana. Wakasema ana degree, ana PhD, ni doctor, lakini degree yake au PhD yake haimsaidii chochote. Uchumi wa kati haupangwi na serikali ya Magufuli. Yaani wanaotoa takwimu za nchi zilizoingia uchumi wa kati ni taasisi za kifedha za dunia, kwa maana ya World Bank, lakini kuna IMF, na wana vigezo vyao mpaka nchi kuitwa nchi ya uchumi wa kati. Moja ya wanachokiangalia World Bank na taasisi zake kuweza kuingiza nchi kwenye uchumi wa kati ama nchi maskini, kwa sababu kumbukeni, tumetoka kwenye nchi maskini tumekuja kwenye nchi ya uchumi wa kati. Wao wanafuata vitu gani? Cha kwanza ambacho wanaangalia ni pato la taifa. World Bank wanaangalia pato la taifa. Cha kwanza, Tanzania imeingiza kiasi gani kwa miaka mitano maybe. Labda tunaweza tukasema tumeingiza trilioni 139 kwa miaka hiyo mitano. Labda kwa mfano trilioni 139 wanagawanya kwa population, kwa maana ya idadi ya watu wa nchi. Idadi ya watu tunakaribia karibu watu milioni 60. Wanagawanya kwa mtu ambaye ana akili timamu tu, let's say milioni 130, trilioni 139 ukigawa kwa idadi ya watu wa Tanzania utapata kila Mtanzania anapata kiasi gani. Lakini Zitto alikuwa anazungumzia kwamba Mkapa aliacha dola 600, Kikwete aliacha dola 1060 na Magufuli leo yupo kwenye dola 1090. Anasema kwamba kwa miaka mitano Mheshimiwa Rais ameongeza dola 30 tu. Mimi ninachojua watu wa fedha watanisaidia zaidi.
Kwenye kutathmini pato la mtu mmoja mmoja na vigezo vya uchumi, kuna kitu kinaitwa kizio. Kizio kwa watu waliosomea uchumi wanajua. Mheshimiwa Mkapa yeye aliendesha mambo yake ya uchumi ama la pato la mwananchi mmoja mmoja kwa kizio, yani kwa mwaka 2000. Yani yeye alikuwa anaangalia mwaka 2000, alafu Jakaya kizio chake yeye ilikuwa ni mwaka 2007, alafu Magufuli anachukulia 2015. Wanauchumi watanisahihisha vizuri kizio maana yake nini? Wao watajua ambao wamesomea mambo ya uchumi. Lakini sisi tunasoma, tunajaribu kuangalia. Kwa hiyo wanaangalia hivyo idadi ya watu unagawa na pato la taifa kwa miaka mitano, ambayo kwa makisio yangu ni kama trilioni 139. Amevunja rekodi rais wa Tanzania. Haijawahi kutokea. Na ndio maana mnaona hayo mambo yote mawili kwa maana ya idadi ya watu na pato la taifa yanaendana na baadhi ya mambo kadhaa. Wanaangalia vitu vingi. Kwanza wanaangalia maisha bora. Watu wako hao maisha yao yakoje? Watu milioni 60 maisha yao yakoje kwa mtu mmoja mmoja? Lakini mbili, huwezi kuangalia maisha ya watu ukaacha kuangalia kuna kitu kinaitwa amani, utulivu na umoja. Taifa kama taifa tunayo amani, tunayo utulivu na umoja. Hivyo ni vigezo. Utawala na uongozi bora. Jamii iliyoelimika na inayopenda kujifunza. Lakini pia uchumi wenye uwezo wa ushindani na kujiletea ukuaji wa kudumu kwa maslahi ya watu wote. Kuna mambo taifa kama taifa linajitosheleza kwa chakula. Je, wananchi mmoja mmoja wanapata maji safi na salama? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wanaangalia. Lakini wanaangalia pia miradi unayoijenga kwa maana ya miundombinu na nini. Wana uchumi wao wanajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo ndio unakuta Tanzania tumetoka kwenye nchi kuitwa nchi maskini tukaja kuitwa nchi yenye uchumi wa kati. Na hayo sio kwamba Magufuli ama Wizara ya Fedha ndio wamejipangia wenyewe. La hasha. Ni vigezo vya World Bank ama Benki ya Dunia na taasisi zake za kifedha wanaangalia Tanzania, hivyo vigezo nilivyowaambia hivyo, wakagundua kwamba Tanzania sasa hatua iliyopiga ni kubwa. Sasa mimi namwambia Zitto anapaswa amshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutuingiza uchumi wa kati kabla ya lengo, sababu lengo tulikuwa tumekadiriwa kwamba ili kuingia uchumi wa kati ni mpaka tufikie mwaka 2025. 2025. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli ametupeleka kwenye uchumi wa kati kabla hata 2025. Ndani ya mwaka 2020 tumeingia kwenye nchi zenye uchumi wa kati. Ni jambo la kujivunia. Hasa Zitto ni kama ana chuki hivi. Anajaribu kuonyesha chuki zake za waziwazi kwa serikali hii kwa sababu tu imezuia rushwa na ufisadi. Kwa sababu kumbuka, Tanzania tulikuwa katika nchi ambazo rushwa imetapakaa na ni kubwa, na tuliingizwa huko na mashirika yanayoshughulika na rushwa ya kimataifa. Lakini leo Tanzania katika nchi 10 bora Afrika ambazo zinafanya vizuri kwenye rushwa, Tanzania imo. Na nchi ambayo inashughulika na ufisadi kwa vitendo, Tanzania imo. Lakini hayo yote Zitto hayaoni. Zitto hayaoni. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwamba wananchi wa Tanzania wanaelewa. Na ndio maana kwenye posti zake Zitto anazoposti iwe video, anatukanwa sana na Watanzania, wanamshambulia sana. Ndio maana nikamwambia katika watu 700 ameshambuliwa na watu karibu 697. Watu watatu tu ndio waliomuona hiyo posti yake ina nafuu katika watu 700. Katika watu 30,000 waliofuatilia ile video wamepingana naye, wanasupport anachokifanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo utaona kwamba Zitto Kabwe sasa kisiasa ameishiwa, hawana hoja kabisa kabisa, hana hoja.
Na ndio maana nikasema unaweza kuwa umesoma lakini hujaelimika. Kwa hiyo Zitto elimu yake sasa anaonekana kabisa hajaelimika, kwa sababu Watanzania wanaona aliyoyafanya Magufuli. Magufuli anazunguka nchi hii kwa gari kama rais wa nchi. Kwa mara ya kwanza alikuwa Mwalimu Nyerere, sasa Magufuli naye amezunguka nchi hii kwa gari na hajawahi kwenda Ulaya. Na kutokwenda Ulaya haimaanishi kwamba yeye hana mahusiano na mataifa ya Ulaya. Rais wetu ana mahusiano mazuri na mataifa ya Ulaya, mazuri tu. Kosa kubwa ambalo Zitto Kabwe anadhani kwamba tulikuwa na wazungu waliojiita wawekezaji, wawekezaji ambao walikuwa walipi kodi, wawekezaji ambao walikuwa walipi kodi. Rais Magufuli anawaambia wawekezaji lipeni kodi. Na kinachomuuma Zitto Kabwe na kundi lake ni kwa nini Rais Magufuli anatekeleza miradi ya maendeleo mikubwa sana kama SGR pamoja na bwawa la Nyerere kule Rufiji kwa pesa zetu za ndani. Ni hilo tu ndio linalomsumbua Zitto. Yaani wanajiuliza kwa nini Magufuli analipa fedha karibu bilioni 23 kwenye elimu bure. Walitarajia kwamba Rais Magufuli atashindwa, atafeli kuwalipia watoto hawa wa masikini pesa ili waweze kusoma bila usumbufu elimu ya msingi. Kwa nini Magufuli ameweza? Kwa nini Magufuli amejenga vituo vya afya karibu 67 kwa fedha za ndani? Kwa hiyo wakati mwingine Zitto Kabwe anazungumza vitu ambavyo havina impact kwa Watanzania. Watanzania wanaona leo, na Watanzania wa leo wamesoma, wanajitambua, wanajua anachokifanya rais wao ni nini. Na mimi nishasema siwezi kuacha kujibu kama ninaona kuna watu wana mipango ya kutaka kupotosha na kukejeli anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Hasa mimi nisipomtetea rais huyu nitamtetea nani? Yaani mimi nisiposema kuhusu Magufuli mazuri yake nitamsemea nani? Maana matusi mimi nishazoea. Anajipendekeza, anatafuta cheo. Sasa hivi wanasema anatafuta kuteuliwa. Yaani kumsemea rais ni wajibu wa kila mwana CCM, ni wajibu wa kila mwananchi anayependa nchi yake. Yaani kwa Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi hii, hata kama sio mwana CCM, anapaswa amtetee Rais Magufuli kwa nguvu sana kutokana na aliyoyafanya mazuri na mema ya nchi yetu. Wakati mwingine watu ndio maana wanaona aibu kumsemea rais na kumtetea rais. Mimi nitamuona nani aibu? Sina chembe hata kidogo ya aibu mimi. Swala la kumsemea Magufuli popote pale, popote pale nitamsemea popote pale, siwezi kuona aibu. Whether ninakula whether sijala, siwezi kuona aibu. Maana matusi ambayo nilitukanwa ni mengi, natafuta cheo. Sasa ni mwaka huu sasa wa tano, naambiwa anatafuta ukuu wa wilaya, anatafuta ukuu wa mkoa, anatafuta cheo, lakini nimepambana nao mpaka kimeeleweka. Hawa wapotoshaji wote hao. Na kipindi hiki sasa ndo nitaongea karibu kila siku, kwa sababu ndo wapotoshaji sasa wamejipanga kwa ajili ya kupotosha na kudhalilisha na kumkejeli Mheshimiwa Rais wetu. Na mimi wananchi nyinyi mjiandae kuwa mnaniona kila siku. Akiongea Lissu mimi naongea, akiongea Zitto mimi naongea, akiongea Mbowe mimi naongea, akiongea Membe mimi naongea. Kila siku nitaongea, kwa sababu ninayo majibu. Ninayo majibu ya kuwajibu hao wahuni na wapotoshaji hao. Ninayo kichwani. Ninayo kichwani. Yaani mimi mambo yote aliyoyafanya Magufuli tangu aingie madarakani yote yako kichwani. Na mambo yote ambayo alikuwa anayafanya Zitto kabla hatujavuka 2015 yote yako kichwani. Mambo yote ya hofu yaliyofanyika dhidi yaliyofanyika na kina kundi la Membe yote yako kichwani. Mambo yote ya Chadema wanayoplani kuyafanya wakati ujao na wa sasa yote mimi ninayo kichwani. Kwa hiyo nawasubiri tu, wakiongea mimi nawajibu, wakiongea mimi nawajibu. Matusi yao nimeshazoea, hayanipi shida. Kwa hiyo mimi Nadhani Zitto Kabwe anatakiwa pia labda arudi shule, kwa sababu hata wananchi wa Mwandiga wanamshangaa, wananchi wa Kigoma wanamshangaa na Ujiji. Yeye ni mbunge sasa hivi wa muda mrefu ndani ya bunge, lakini alikuwa anapata pesa anakuja kujenga Dodoma, anajenga Dar es Salaam. Na kinachomuumiza Zitto, labda ngoja niwaambie, Zitto alikuwa anajenga gorofa Dodoma. Lile gorofa limebuma tangu serikali ingie madarakani. Sababu hizo fedha alizokuwa anapata ni za kwenye kamati ya PAC, hayupo kwenye kamati ya PAC. Walikuwa wanaenda kwenye makampuni ya umma wanapiga rushwa huko. Sasa hivi hayo yote hayapo. Kwa hiyo ni hasira tu za Zitto ambazo gorofa lake limebuma, hata rangi halijapigwa na limeshindwa kuisha. Anaishi Tabata. Huku Masaki Mikocheni amepangishia wanawake nyumba. Kwa nini asiende kufanya hayo mambo akayafanya Kigoma kule? Kwa hiyo wakati mwingine hawa kina Zitto ni wanachuki tu dhidi ya serikali hii, kwa sababu imebana sana wezi na mafisadi, rushwa na watoa rushwa imebana sana. Kwa mimi ni washukuru waandishi wa habari kwa kuamini kwamba Zitto anavyotamka jambo mnaweza mkaja kwangu nami nikawaambia jambo. Kwa sababu mimi narudia tena, mimi ninasema haya kuhusu Rais Magufuli, hanitumi. Hajawahi kunituma na wala hanitumi. Na mimi nasema haya sitafuti cheo, kwa sababu cheo ninacho. Mimi ninapokuwa nasema haya sitafuti nafasi niteuliwe na Magufuli. Mimi tayari nishateuliwa na Mungu kumsemea bila chochote. Na ndio maana ninaishi, nina familia na watoto, nasomesha. Kwa hiyo wale wanao wenye tabia za kusema anatafuta cheo, anatafuta nafasi, wanajisumbua tu. Cheo mimi ninacho, nafasi ninayo, Na ndio maana naishi. Nina kampuni kangu. Sisi ni watu ambao ni wajasiriamali, tunatumia Utanzania wetu kujitafutia kipato bila kuiba. Sasa Zitto ni kati ya watu waliokuwa wezi. Sasa rais amezuia wizi, wana hasira, wana panic. Na kuna siku nitazungumzia kwa kirefu sana kuhusu pesa za Gaddafi ambazo sasa ndo zinataka zitumike kule ACT Wazalendo kutafutia kura. Nitaongea siku yake. Wakati fulani pia ninawaambia wananchi kwamba msifikiri sijui kwamba mimi natafutwa. Mimi natafutwa sana. Nimepambana na watu ambao wana pesa nyingi, wana uwezo wa kuleta mzungu akaja kufanyia assassination Tanzania na akarudi Ulaya. Ni watu wazito, wana pesa, na wao wanaamini kwamba mimi ndio niliyewaharibia. Kwa hiyo ninajua kwamba ninatafutwa sana, iwe kwa sumu, iwe kwa marisasi, iwe kwa uchawi, iwe kwa majini, natafutwa sana. Najua. Lakini mtu ambaye umejitoa muhanga kwa ajili ya taifa lako, hufikiri hayo. Wewe unasonga mbele tu. Kwa sababu mwisho wa siku binadamu wote tutaelekea huko anakojua Mungu. Sasa usije ukaogopa kufanya jambo lako la maana kisa unajua kwamba kuna watu watakuja kukufanyia hujuma. Mimi sasa na mwaka wa 4 sijui wa 5 ninazungumza haya, na kuna mafanikio makubwa sana. Mwanzoni nilikuwa natukanwa sana, mwanzoni walikuwa hawajanielewa Watanzania walio wengi, lakini kuanzia mwaka 2019 hapa, tuseme 2018, 2019, 2020, nimeeleweka vizuri sana kwa Watanzania na wananisupport sana na wanamsupport Rais Magufuli sana, kwa sababu nimechangia kuelimisha wananchi ni nini rais wetu anakifanya, wanapaswa kufanya nini juu ya rais wao, na asilimia karibu 98 sasa wanamuelewa Rais Magufuli anafanya nini, na 98 hiyo pia inanielewa mimi Musiba ninafanya nini.
Na niwahakikishie wananchi wenzangu wa Tanzania, nitaendelea kuzungumza leo, jana na hata milele kuhusiana na rais wetu. Asante sana.
Labda ndugu mwanaharakati, neno lako la mwisho kwa Watanzania kuhusiana na upotoshaji na maneno ya uzushi Zitto Kabwe anayosema dhidi ya Rais Magufuli, una nini la kuambia?
Cha kwanza wananchi wanapaswa kuwa makini na upotoshaji, maana sasa wamejiandaa. Wanakaa vikao, wanakutana, wanakaa vikao. Watanzania wajiandae kwa sababu Tundu Lissu amefika na ameandaa kupotosha umma kuhusu yeye. Maana Chadema sasa wao hawana hoja ya kumjibu Magufuli kwa hoja. Hoja yao kwa wananchi ni kuomba wananchi wamuonee Tundu Lissu huruma alafu wawape kura. Hawana hoja. Yaani hoja yao ni kuomba huruma kwa wananchi kwa sababu Tundu Lissu alipigwa risasi. Zitto Kabwe hana hoja. Wametoka kwenda kusema kwamba nchi hii haina ndege, haina mabarabara, watoto wanakaa chini. Wametoka huko. Sasa leo wanasema kwamba kwa nini Rais Magufuli anajenga vitu vizuri? Kwa nini Rais Magufuli anajenga madaraja kwa ajili ya Watanzania? Kwa nini Rais Magufuli analipia watoto wetu elimu bure kwa ajili ya nini? Kwa nini Rais Magufuli ananunua ndege? Yaani wametoka kwenye mambo ya msingi, wanalaumu kwa nini Rais Magufuli anafanya mambo mema kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo wamejiandaa kupotosha wananchi wa Tanzania. Ushauri wangu kwao ni kuwadharau. Moja, wamdharau Zitto Kabwe na chama chake cha ACT, wamdharau Mbowe na chama lake na Tundu Lissu, kwa sababu hawana hoja za msingi za kushindana na Magufuli kwa haya aliyoyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwamba wananchi wa Tanzania waendelee kumheshimu na kumwamini na kumpenda Rais Magufuli, kwa sababu ana nia njema sana na Watanzania na wanaona anayoyafanya, wanaona Watanzania. Na nitaendelea kuwashauri na kuwaelimisha ni kwa nini wanatakiwa wamsupport Rais Magufuli, wampigie kura Rais Magufuli na wampende Rais Magufuli. Kwa hiyo wawe makini na wakina Tundu Lissu, wakina Zitto na wakina Membe hao kuelekea uchaguzi mkuu. Wamejiandaa kupotosha. Sasa unaona kama Zitto hapa amepotosha video yake hiyo, karibu watu 697 wanamtukana tu Zitto Kabwe. Wanamtukana. Lakini hawa kwa sababu ni wanasiasa ambao hawaonagi aibu. Yeye hata hapitii comment. Ametoa video yeye kapost alafu anatukanwa, hapitii comment. Maana wanasiasa wengi hawana nani wa aibu. Watu 30,000 wote wanamcriticize yeye katika hiyo video yake, lakini hata haoni. Kwa hiyo Watanzania, nashukuru kwamba mmemuelewa Rais Magufuli na mmenielewa mimi kama mwanaharakati kuweza kuelewesha ni vitu gani serikali ya awamu ya 5 inafanya. Lakini mwisho nirejee tena, huu ndio wakati kwa wana CCM wa kuisemea na kuitetea serikali yao. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Wajibu wa wana CCM ni kumsemea na kumtetea Magufuli kama mwenyekiti wa chama chao, lakini pili kama rais wa nchi. Najua wana CCM wengi wanaona aibu kumtetea rais wao. Wengine wana mamlaka wanaona aibu kumsemea rais wao. Lakini huu ndio wakati, mimi nashauri kama mwanaharakati huru, ndio wakati wa kusimama imara na kidete dhidi ya mheshimiwa rais wetu, kumsemea na kumtetea na kumlinda kwa nguvu zote kuelekea uchaguzi mkuu na kuelekea bunge lijalo. Ni wajibu wa wana CCM kumsemea rais wao popote pale. Unapoona kuna mtu anakejeli rais, ukiwa kwenye daladala, jibu. Ukiwa kwenye soko unaona kuna mtu anamkejeli rais, jibu pale pale, usikae kimya. Ukiwa unatembea kuna kikundi cha watu wanamkejeli rais, jibu pale pale, wewe kama mwana CCM na kama mwananchi mwenye nia njema na nchi hii. Msikubali kiongozi wetu wa nchi adhalilike kuelekea uchaguzi mkuu. Wana CCM, ingieni kwenye mitandao, fanyeni kazi kwenye mitandao. Sasa hivi dunia nzima tunadili na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wana CCM mlio wengi, fungueni account Facebook, Instagram na Twitter kwa Kwa ajili ya kumsemea na kumtetea na kutangaza yale mema aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza.